Français mtu anaweza fika hata mu secondaire ayayo ya français bi surtout kalisomea kuma école primaire yake ilikuwa kabisa ile ya base ya bien.
Mais est-ce que mais ndio mna yake utipendo alitesaka ancêtre yangu, ndio na save.
Abapendake kuma apendo mwite na prénom yake, umwite ile jina yake ya famille.
Ah, naasson MG.
Oh Dixon, ni sawa mon cher,
Banasema ye mutu yangu. Uko tayari juu ya podcast ya leo?
niko tayari sana. Eske biko tayari?
Tu sana. Mais usirevense.
Ah, Dixon, unanikamata eh. Mimi na famille yote kona tufata.
Dans le bon. Let's go.
Ah, Dixon,
Banasema ye bro.
poa sana. Tupige Masolo podcast episode.
52.
Ah la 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 la.
Eh? 50.
Tuna avance sa ndio ile kabisa wakwenyu sengande.
50.
Hapana. Esholero nilimwambia ile mambo mimi sitaki. Nilikuwa tu na lwangu lwa sengande. Na akakatala kwa safrako.
50 bro. Safra.
Ona $1, $1.
Dollar. Dollar.
Mimi napenda sa munande intellectuel mweko na kale ka accent. Cheko naongea français trop. Eh! Ati wananimalizaka ndio mimi kalaje niko munande intellectuel mweko na ile accent ule mwakomalia muvile. Eh? Mwakomalia muvillage ko na ile accent kisha ni intellectuel, alimaliza hata malisansa akafata master.
Akumalizaka, anakumezaka.
Seko naongea sasa juu biako naongea ni ya kweli na anayua ile mateoria mais façon iko na tosha ile français sasa.
Eh.
Ay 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 ay. Aya maculture inakuwa ukitembea unakutanaka kila kote.
Eh, la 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 la. Ndio.
Onde kubashi biko na ile maaccent abo banande baunde one mpaka kule mabunia.
Kule ni wa
Kisha ukifika sa Equateur bro, mu français banatia ile maikosa bakingala abo nile ki Equateur abo. Pako nashangala mheshimia hata français. Mheshimia hata kidogo, mwipatie hata ka respect kadogo. Bakolo bakikia rudia wanaweza shangala wanasema ah ça c'est quoi?
moshe. Kufanya kazi.
Mais bale batipe bale apprendre ka kwanza kwanza wale maepokea mamobutu walikuwa ngufu.
Wewe. Ndio wale walibosaka kabisa, si ndio ilikuwa msel mwaya kutoka mu souffrance.
Ces gens-là étaient forts bro.
Kwa kuna bose.
Unatoka mulu malange zako kule sijui kama machiluba manini malingala unaprendre na balikuwa naongea français ya bien.
Eba ancêtre alitesekaka.
Ndio maana ukiapprendre kuba bon utakuwa bon. Balikuwa naongea français, articulation yao ilikuwa kabisa impeccable. Ulikuwa unasikia articulation ya français unasema oui oui.
Wewe.
Mais leo shie sasa ya français mtu anaweza fika hata mu secondaire ya français bi surtout kalisomea kuma école primaire yake ilikuwa kabisa ile ya base ya bien.
Mais est-ce que unajua bro, mapays zingine mimi siweka kotu tangu kama mapays zingine banafavorizaka langue nationale, kama ni Kiswahili, kama sijui ni langue gani. Sa vile hata Uganda.
Hata Tanzania. Tanzania mu primaire yote hakuna anglais, wanasoma Kiswahili.
Kiswahili.
Secondaire Kiswahili, anglais unaichagulaka tu kidogo. Asema école privée. Ma école privée ndio zinakuwaka na ile ma unakutana kidogo tu banatia kale ka anglais.
Ah bon.
Mais aseme oh anglais kuanzia mwanzo.
Okay.
Kiswahili.
Normalement ndio vile mpasha kuwa. Ndio maana unaonaka mtu chike maiki wapi. Ndio maana tu tunakuwa na akili wa Kongole. Tutakuwa na akili. Normalement ile kwa malangi wanapasha sana, wanapasha tia mu. Fo mtoto anakomana na ya lugha ya kwao, hapana lugha ya nani?
Ndio niliambia rafiki yangu mmoja hivi alikuwa étranger, nikamwambia ukizaliwa Kongo, kuzaliwa tu Kongo, minimum ya langue unapaswa jua ni tatu. Ukizaliwa tu hivi mkongo, minimum.
Tatu.
Il faut kwanza ya province nju tuko na 4 langues nationaux, langue nationale tuko na ine. Donc kwenye unazaliwa itakupatia kwa moya. Donc kwa uzaliwa huku ouest uko na malingala. Kwa uzaliwa kushiba est Kiswahili deja kwanza ule uko nayo.
Kiswahili ifo ikuwe uko nayo.
Ya pili utakuwa nayo kuyua lingala iko obligatoire juu ataka uisema kwa nisikia juu njo ya leta.
Oui.
Uko unaona ile ni obligatoire. Sha tatu sote na kwa masomo uko na français. Sasa wenye walibarikiwa sasa banajua hata ile malangi ya bazazi, unaona?
Oui.
Donc unaona unakuwa deja na ine. Ukivoyager uenda à l'étranger au anglais unakuwa na tano.
Tano.
Ukienda sijui nini unakuwa na sita. Mais tout Congolais ukizaliwa tu hivyo uko na lugha yako tatu kwanza.
Tatu kwanza ifo unajua.
Obligé.
Mesi wakinua mingi wana Kiswahili hata.
Abayu abo sabi siko mwele Lingala, Français na le lugha lwabo.
Ok.
Donc obligé ataka usemaka unasikiaka tu ya kwenye lugha yetu ni Kitetela, lugha yabo ni Bakongo, unaona, anaya tu Kikongo anaisikiaka hivi pale. Donc c'est obligé. Mais basi siku sasa tule siku tulisemaka juu ya tabia tunasomaka unakutana vie tuko napitia leo par rapport na mathématique banatuleteaka sasa tukasema ya ba Napoléon, donc tukatufundisha vitu ya kutuperturber.
Oui.
Ni même chose que tunasema sai bange insister sana na malangue zetu.
Kwanza unasema kwanza tena unanikumbusha. Sawa, nakufundisha historia ya Napoleon. Inakusaidia nini maisha?
Ewa, na mimi najiulizaka
Kwanza na tu nadhani patia response. Mimi na hata wejue.
mara ile mwasi
Inakusaidia munini? Okay, mimi najua Napoleon, sawa. Nikishamjua nini? Watanilipa juu na Napoleon.
Kisha ndio Kiswahili nishamuyua kisha
Okay. Mimi na Leopold bon. Mimi ndio mimi na kiuti pendo alitesaka ancêtre yangu ndio. Ndio, na save. Na mnanipose tena ona kwa examen.
sibaachie tu asi kwetu ni connaissance, balikupatia ukuwe na connaissance, mais banakufuatilia kwa examen ukishindwa direct.
Qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo? Nos ancêtres walikuwa wanajua ile embouchure depuis Kalambaye.
Depuis ula kiatu ipatia jina,
Eh? Pana akipatia jina. Unaona sana ancêtres wetu hawakuwa wanaipatia jina.
sijui ile jina shi hatuna sasa, unaona abakuivaloriser.
Sisi tulikuwa kana ile ndio alipasha sasa tuambie sasa yenyewe. Ilitoka maracines zetu shi peke bro.
Naweza kutana ilikuwa na jina moya ketu ka Kongo, unaona.
Tena kiakiana sana. Mais bro, ni akiana sana, c'est pour nous.
Mbona unaona tatu ita kiana sana
Iko ipasha kuwa ya mzuri man, c'est pour nous.
vile, lakini ndio selon culture nini hapo tunapaswa ivaloriser.
Eh? Ndio, ni yetu man. Basi valoriser.
Unasema tunaanza nasi vya wengine ndio vya mzuri, jina ya mwingine ndio mzuri.
Tama wanasema c'est il a découvert l'embouchure du fleuve. On dirait kukwaka mutu. Ilikuwa tu embouchure peke pale. Akifika akepa kumia pokulaki.
Una kama
Kama kwa embouchure wala ku fleuve. Muvene hapa kwa embouchure. Alikutana kwa watu.
iko.
Bako na vivre bana bako banafa pale pêche nini?
Na mu histoire siko nakumbuka bia balikuwa anauliza watu hapa mnapaita. Banasema tunapaita, banaleta jina mwa viko transformer. Saya na irépéter mfaso ya hayuwe na ndio inakuwa jina. Iko za kisi Goma sasa ilikuwa ngoma.
Ngoma.
Mais saya hayuwe iprononcer kani mzungu banamwambia ngoma, anasema Goma.
Ngoma? Oh, Goma.
Oh, najua nakuwa Goma, wanaandika Goma.
Goma. Katale mkule fimbo. Ah.
Kwa hiyo nitaka kuambia baba seka inanipitia hapa. Nitasema juu ya nini unamaliza sema mbele ya hiyo yote tunamaliza sema juu ya jina. Nitaka kuambia hivi, unaona kama tunakuwa hata na influence ya maprénom chez nous les Congolais, mais unaona kama ailleurs hata pa ku Est Afrique bro, abapendake ba kuma prénom muite na prénom yake, umuite ile jina yake ya famille.
Ya famille ile ya tradition.
Hata fille unamwona wakiana anakwambia mimi ndio Wambui, mimi ndio Shiko Njambi.
Njambi. Ah, mizi kutasheri mwa sisi la Njambi.
Unashangala wo
So.
unasema kumbe njo kumbe njo
Njambi ko tu siniboro. Siboro ya nani haiko original iki Njambi iki.
Kinjambi kigari kisha tesa iye njo jina iko no fier mais shie tuendanyo na njo anapenda apendo muite ile ya prénom, asema no ile jina ya bazungu, mais shie prénom njo mtu anaiba mbele mwenye na minyo na son banataka kuita Chioka chio, unaanza ngala nini njo kwa nita ile jina.
Kufier bono banamuita Njambi anaitika. Nanson.
Njo yako sasa ile sasa njo jina njo wanapaswa kwa kuita unageuka vile njo ba africain fallait tukwe même sasa banakuita nini unaangalia
Ndo jina yako, ndo jina kitofu Muyisa. Ndo mie Muyisa. Mie, we, mie Muyisa.
no usikuwa nita ile jina mimi nakuwa fulani
Kwani ta vile mie ndo niite Muyisa, je serais fier de
njo ile. Donc en Afrique il faut tunakuwa fier na majina zetu, fier na culture.
Mais bon, mimi nisha remarqué akose ba mingi wanaishi mu ville njo quand même ile complexe. Je kangalia bien sa vile watu sa bakambale, bakasereka, sikule mabibo manini, wakita kambale, wakita kasereka. Normal. Iko normal. Mais ukona ba mingi wakomalia mu ville ndo anakuwa na ile complexe.
Ile culture.
Ah, mbona niita kambale? Ate?
Mbona mimi unaita Kasoki? Usiniite Kasoki.
Usiniite mi njo
Niite Ange. Apendi ile. Unataka kana ile jina hapana.
mi njo Leon.
Unakatala.
Nite ile tunakorogana hapa sasa hivi. Unakatala racine, unakatala kitofu. Tosha. Mimi niko mtu wa poto.
Pole sana. Eh bwana, merci sana. Tunamaliza episode yetu. Tukutana kwa episode ya kufuata. Nixana tushapata leçon morale yenye tuko napenda tuambiane ni juu ya kukua ya fierté ya culture, fierté ya origine na racine na ile njo identité.
Fier de nos racines. Wawa. Njo ile.
Yeah. Bas. Tukutana la prochaine. Tu aimer, tu partager, tu abonner ku chaîne na tukue ba mingi.
Wawa.
À la prochaine. Ciao.
Ciao.